الله العلي العظيم. وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، فهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الخبير. الحمد لله, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya wiki kadhaa kuwa darasa imesimama kwa ajili ya mwezi mtukufu aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insha Allah kwa ruhusa ya shekhe letu tutaendelea biidhnillahi alkarim. Aya tulozomewa ni muhimu sana, na ndugu yangu Muislamu, ukipata kuzisikiza aya kama hizi mwisho wa umri wako, ujue umefaulu hapa duniani na akhera. Sura Fussilat aya 30, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wale wanaosema rabbuna Allah, Mola wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kusema hivyo thumma istaqamu, ikapatikana istiqama kwao. Istiqama wanazuoni kutufasiria wanasema mfano kama jabali, jabali la baharini, ikiwa jua liko pale pale, ikiwa kuna mvua liko pale pale, ni baridi, ni joto, kuna upepo, kuna sampuli yoyote, ikibadilika jabali liko vile vile. Na Muislamu hutakikana mambo yakibadilika, yeye ana istiqama. Ni tajiri ataswali, ni maskini ataswali, yuko kwenye safari ataswali, yuko mjini ataswali, ana afya, ni mgonjwa, ana istiqama. Si mambo yakibadilika na yeye hubadilika nayo. Wengine kumtia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahali ana kanzu zake, ndevu zake na kila kitu, huenda Europe, na wako Waarabu kadhaa na Waislamu kadhaa wanakwenda nchi za wazungu, wanaona hakuna anayewaona, wanalewa, wanafanya machafu yote. Akishamaliza holiday yake anavaa kanzu yake kuregea zake nyumbani, huku kusahau wewe, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, wewe hata kesho una hakika utakuweko. Wewe umepanga safari yako, waipangia, waenda kuona fulani, utafanya vituko fulani na kila kitu, na utarudi sampuli fulani, lakini wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hujui ndugu yangu utatuma kitu gani kesho. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala hujui utakufa wapi. Sayyidina Ali alisema almautu ya man bidunyahu ishtaghal, ewe mtu ulioshughulishwa sana na dunia yako, wa gharrahu tulul amal, na ukaghurishwa kwamba mimi nikiwa mtu mzima, mimi nikizeeka, mimi nikifika umri fulani ndio nitatubia, nitakwenda kufanya haji, mimi nitasamehea madhambi yangu. Asema almautu yati baghtatan, Mauti huja ghafla. Mauti hauji kwamba umekuwekea appointment. Hata ukaambiwa na daktari kwamba wewe baada ya mwezi mmoja utakufa. Kuna watu waliambiwa hivyo na wakaishi miaka 20. Ikifika ajali yako, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sayyidina Ali asema al-mautu ya'ti baghtatan wal qabru sanduqul amal. Na kaburi tunapokwenda, ndugu zangu, ni mahali pa amali. Amali zako ndizo zitakuwa ukiwa umejipamba. Huma mahallani la lilmar'i siwahuma, ukienda ni mahali pawili tu. Fakhtar linafsika ayu dari takhtaru, wataka pepo, wataka moto, ni amali zako na rahma. Mwanzo ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Tutarejea kwenye silsila ya durus ambazo tumesema hal yastawiyan, je, hulingana? Hulingana. Tumezungumzia bir wa uququl walidain, mtu ambaye ni mwema kwa wazazi wake na mbaya kwa wazazi wake, je, wanalingana? Wanakuwa sawa sawa? Hawawi sawa sawa. Tumezungumzia kwa urefu. Attaqwa wal fujur la yastawiyani mathala, mcha Mungu na mtu asi anatumia rahma za Allah, neema za Allah, anamasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yastawiyani mathala. Husnul khuluq, mwisho tulizungumzia tabia njema, mwenye tabia mzuri, je, atalingana na atakuwa sawa sawa na mwenye tabia mbaya? Hawalingani, kalla. Moja ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu na atakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa tabia zake ni nzuri, na mwingine atakuwa baid, mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu hampendi mwenye tabia mbaya. Ndugu zangu, leo darasa yetu kuchukua kupitia aya hizi insha Allah itakuwa hal yastawiyani, hawa je wawili aliyopata husnul khatima na wa pili aliyopata suul khatima, waliyadhu billah, je wanakuwa sawa sawa? Watakuwa sawa sawa? Mtu aliondoka na radhi za Mwenyezi Mungu hapa duniani na yakunduliwa kaburi yake na yuaenda peponi, yuaenda kwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye anakuwa sawa sawa na mtu hatima yake imekuwa mbaya, hakupata shahada, hakupata radhi za Mwenyezi Mungu, akiingia kwenye kaburi shida, siku ya Kiyama kusimama tabu, na fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kuna wale watakwenda peponi, kuna na wengine wenye kwenda motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitufanye kama hao insha Allah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika. Ndugu yangu, wakati wa shida kabisa, wakati ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema inna lilmauti la sakarat, mauti una maumivu na sakarat. Wakati kama huyo, mali hayakufai, watoto wako hawakufai, madawa hayakusaidii, madaktari waliokuzingira wanainua mikono. Yeye daktari wa moyo specialist with 30 years experience, yeye mwenyewe sasa moyo ameshikwa, ama mtu patient wake amemwangalia, atasema mimi hapa nimeshindwa. Mumwangalie kama ni kumsomea, kama ni dawa za kienyeji, kama ni kufanya, hapa is a matter of time. Akifikisha muda wake huyu ataondoka. Kuondoka, ndugu zangu, wote tutaondoka. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, mwenye kubakia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe aliambiwa innaka mayyitun wa innahum mayyitun, na ikaja siku Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia akazikwa, akatiwa kwenye kaburi ambayo Imemngojea yeye, aningojea mimi na wewe ndugu zangu. Sasa kuondoka ni lazima, hakuna budi kabisa kitu. Hata kama wale hawamwamini Mwenyezi Mungu wanajua kuna siku tutaondoka hapa duniani, lakini ndugu zangu, kwenye kuondoka kuna wale wanaondoka ilhali wana furaha, wanacheka, wako tayari kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakiondoka kwenye safari hiyo wanapendwa na Allah, na kuna wale ambao wanaondoka vibaya. Tutakuja kueleza insha Allah kwenye safari hii ndefu, tutajua vipi kwamba huyu amepata husnul khatima na huyu aliyopata suul khatima, tutajua vipi na kuna sababu gani, njia gani nitazipitia na mimi nipate hiyo husnul khatima, ama sababu zinazosababisha mtu kupata suul khatima, waliyadhu billah. Safari inapofika mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukutumiliza malaika, ikiwa ni mtu mema na ikiwa pia ni mtu mbaya, malaika wanakuja kukutembelea. Kwenye aya kama hii, ndugu yangu, malaika kama hawa, ikiwa wewe ni mtu mwema, wanaanza kukusomea aya kama hii, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu inda al-mauti, unaambiwa tatanazzalu alaihim almalaika qailina lahum, wanamwambia huyu anayeaga dunia anytime mambo haya matatu: alla takhafu, usiogope na mauti ama wama baada almaut, usiogope, usiogope chochote, wala tahzanu, wala usihuzunike ama usihuzunishwe na yale utakayokuacha nyuma, watoto wako, mali yako, usihuzunike, yatahifadhiwa na Allahu subhanahu wa ta'ala. La tatu, kufurahisha zaidi hawa malaika, na wewe hali yako ni hiyo, umezingirwa na familia yako, wakuambie wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, bishara na furaha ni kwako kwa ile pepo Mola wako subhanahu wa ta'ala aliyokuandalia. Saa zote ukiambiwa innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ukiambiwa hizi ni promise za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi sasa imefika kwamba wewe kwenda na kwamba utapata wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Aliyokuwa akitoa promise hii nani? Ni Allah. Inna Allaha la yukhlifu almi'ad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala promise yake akitoa mara moja si mwenye kubadilisha. Ni neema iliyoje ndugu yangu, uambiwe wewe usiwe na wasiwasi wowote. Malaika umewaona nuru, usiwe na wasiwasi, ogopa nini wewe kufa? Na unachoacha hapa usiwe na huzuni yoyote. Na pepo wewe waondoka hapa, ulikuwa ni kwenye mtihani na umefaulu kwenye mtihani wako. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Mulk anasema tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum. Mauti uliumbwa, haya imeumbwa na sababu Mwenyezi Mungu kutuleta, anasema liyabluwakum, kuwaonda, kuwa muwe kwenye mtihani, ayyukum ahsanu amala, nani atakayefanya amali nzuri kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, apate kuondoka hapa na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika wamwambia alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Unaambiwa wakati wa kuondoka watakuja kusomea aya kama hizi tena, wakwambie usiogope, nahnu awliyaukum Fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi tuko na wewe. Tunaambiwa kila mwanadamu ana malaika ambaye anaitwa mulhim na ana shetani, ana shetani ambaye yajaribu kumharibia mambo yake, na mulhim yuampa ilham ya kufanya mambo mema. Utasikia tu mara wewe nimelala, wengine anakuambia mimi nikilala ikifika tu sala wakati wa tahajjud naamka hata bila alam. Nani anakutia ilham? Mara sala ya wakati ikifika tu mwenyewe uko tayari, ni malaika wanaokusaidia, wanaoandika kila kitu, na wanasema nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Na huko pepo kulioandalia andaliwa na Mwenyezi Mungu, ambao alisema waabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kuna mambo haya, walakum fiha ay fil janna ma tashtahi anfusukum, mnayo yatamani nafsi yako yatamani. Walakum fiha ma tad'un, chochote unachokitamani utakuja ukipata. Na fil janna, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoisifu pepo, kuna mambo haya manne, ni matatu aliyosema yeye na moja kwenye watu wema. Alipoulizwa kuna nini nzuri peponi ya mtu kulook forward, kutamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema fiha ma la ainun ra'at, kwenye pepo kuna mambo ulioandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma la ainun ra'at, hata siku moja jicho la mwanadamu halikuona, wala udhunun sami'at, wala hata siku moja hukisikia kitu kama hicho, wala khatara ala qalbi bashar, wala hata siku moja kwenye mawazo yako hayakuingia ni kitu fulani. Wewe Amerika waweza kuwa hukwenda, lakini umeona, unaijua. Australia hukwenda, umesikia, unaijua. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya kama hii anasema nuzulan min ghafurir rahim, aliyoandalia nyinyi pepo mzuri hivyo, nuzulan min ghafurir rahim, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulisema matatu: fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Na moja kwenye watu wema alipoulizwa tupe sifa za pepo ama kuna mazuri gani peponi, akasema yakfika anna fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hukutosha wewe kwamba ndani ya pepo utakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamtamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa jirani na mimi, utakuwa jirani na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema naam. Ndugu zangu, safari ya kuondoka, kila mmoja atakuwa ni mwenye kuondoka, na shair kuna abiyat nzuri nzuri alozitaja kuhusu hii safari ya kuondoka duniani mwanadamu. Tulisema leo makumbusho yetu kupitia aya kama hizi ni hal yastawiyan, atakaye kupata nini suul khatima na husnul khatima, atakaye kupata mwisho mema na mwenye kupata mwisho mbaya, la yastawiyani mathala. Sasa shair ikiwa pengine ni Sayyidina Ali anasema kutuhimiza kwenye safari yetu tukae chonjo na tufanye tujiandae. Anasema alaika bitaqwallahi in kunta ghafila, na kuhusia wewe ndugu yangu umche Allah in kunta ghafila, ikiwa umeghafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ibada yake na wafanya taksir. Anasema Yatika bil arzaqi min haythu la tadri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usibabaishwe kwamba mimi naenda mbio na wacha ibada zangu. Endelea na ibada zako, kwani lengo la kuumbwa wewe ni kumwabudu Allah. Ukamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema atakufungulia njia za kupata riziki, hata mwenyewe utashangaa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Akasema fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqan, wallahu raziqan, vipi waogopa ufukara ikiwa na mwenye kuruzuku ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utaogopa vipi kwamba utakosa riziki na mwenyewe mwenye kuruzuku ni Allah? Faqad razaqa at-tayra wal-huta fi al-bahri, amemruzuku kindege na papa ama samaki kwenye bahari ndani kabisa, hakumsahau. Je, Mwenyezi Mungu atakuja kumsahau wewe na riziki yako ulioandikiwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ajali yako kuondoka hapa duniani na riziki zako za kufuata hata uingie kwenye tumbo zitakuingilia. Anasema kuendelea, tazawwad ani dunya, chota kwenye hii dunia mambo mema. Mwenyezi Mungu alisema fa inna khaira zadi taqwa, beba zawadi, beba maandalizi mazuri kwenda nayo kwenye safari yako. Fa innaka la tadri, hakika wewe mwanadamu hujui, idha janna alayka al-lailu hal ta'ishu ila al-fajri, wewe ikishakuingilia usiku una hakika kutafika asubuhi? Na hakuna naye hakika. Idha amsayta fala tantadhir as-sabaha wa idha asbahta fala tantadhir al-masaa. Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma alisema ukishaingiliwa na usiku usifikirie pengine tafika asubuhi, itakuwa mwisho, usiku wa mwisho kwenye umri wako. Uishi hivyo, ishi lidunyaka kaannaka taishu abadan wa'mal liakhiratika kaannaka tamutu ghadan. Ni kama uondoka kesho wewe, kujiandalia mambo ya akhira yako, ujiandalie. Ukifanya madhambi, wacha nitubie haraka, sijui mimi kesho nitafika sifiki. Umechelewesha swala, wacha niswali mimi haraka, sijui hiyo salatul asr nitafika sifiki. Anasema ikishakuingilia usiku, je, una hakika kwamba wewe utapata kufika alfajiri? Tena kuonyesha, na ni muhimu maradhi yalivyoenea, korona na maradhi mengine. Kuna maradhi majina yake hata kusikiwa haikusikiwa, lakini la muhimu mtu mu'min ni kwamba wewe ukiamrishwa kujihifadhi, kujikinga, ukae vizuri, ni dini yetu ya Kiislamu, usafi na yote. Lakini mtu mu'min siku zote baada ya kuchukua hadhari zote, ujue kwamba mimi nitaondoka siku yangu kwa ajali yangu. Hakuna kitu ambacho chaweza kuniharakisha kuniondoa. Si kwamba basi mimi hakuna nitafanya nitakayofanya, hakuna. La, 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 la. Saidina Umar alipokwenda Sham, alipoona maradhi yalipoenea, akarejea zake Madina baada muda mrefu kufika pale, na masahaba wengine wakamuuliza, atafiru min qadari llah, wewe wakimbia hizi qadar za Mwenyezi Mungu na nini, waogopa kufa maanake? Akamwambia, la afiru min qadari llahi ila qadari llah, pia afya ni qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa usiwe na huzuni, umepata mfano korona ama umepata maradhi yoyote, si maradhi yanayoua ndugu yangu. Hilo wewe kama mtu mu'min lazima uamini, si maradhi yanayoua, ni ajali yako. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ndio hapa shairi anatuambia, fakam min sahihin mata min ghairi illatin, wangapi watu wana afya zao, wana ujana wao, mata min ghairi illatin, Bila maradhi yoyote, ghafla tu pap pap, moyo umesimama, ametangulia mbele ya haki. Ndio nakumbuka kisa kililotokea msikitini kwetu Uzunguni Manchester. Kuna mama tulioletewa kusaliwa, yeye mwenyewe alitoka Italy, alikuja mamake alikuwa ni taabani, yuko hospitali, mtu mzima mamake. Akaambiwa haraka njoo, mamako aweza kumwahi ama usimwahi, awe amekufa. Akawacha kazi zake, akaja haraka, akakaa na mamake siku kadhaa. Baada ya siku moja mbili, moyo ukamsimama yeye aliyokuja kutoka Italy, akafa. Na mamake baada ya wiki moja mbili akatolewa hospitali, akarejea nyumbani, akawa amepata afya. Sasa yaliyomchukua huyu ni ajali, yaliyomwacha huyu ni ajali, si maradhi. Kama ni maradhi, huyu alikuwa amepewa almost certificate na madaktari, njoo haraka, mamako utomwahi. Sasa shair anasema fakam min sahihin mata min ghairi illatin, wangapi watu wana nguvu zao wamekufa bila chochote. Si tu umepata maradhi, mimi nina maradhi fulani, mimi mwenyewe taabani, mimi mwenyewe. Na watu wengine ukishapata upata corona, subhanallah, haya basi na hivi na hivi na la, ndugu yangu, ni maradhi kama maradhi mengine, ni maradhi kama maradhi mengine, ni hatari, yana spread, yana nini, watu wanaambukizana na nini na kila kitu, lazima tutahadhar. Lakini la kujua na kukutuliza kwamba anasema wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri, na ni wangapi waliokuwa na maradhi wakaishi muda mrefu. Kuna moja unaambiwa, angalia kudra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa ana maradhi ya kansa, na daktari alipokwenda na kijana wake ambao ni tajiri, akamwambia umri wake ni mchache sana uliobakia, ile kansa imespread. Sasa akamwambia ni Masri, ni Egypt iliyotokea. Akamwambia la kufanya nini? Tunaweza kukutibu kuchelewesha ama usipate yale maumivu, lakini wewe umri wako umeisha. Haya maradhi hivi karibuni, baada ya mwezi mmoja hivyo yatakumaliza. Ambia sawa, na mimi ni mu'min. Akamwambia kijana wake, ewe mwanangu, daktari akamwambia yatakana 70,000 kufanyiwa dawa. Akamwambia nipe. Kama kijana wake, kuliko kunianzia hizi dawa, si alisema ni muda mchache, kwa nini nisipoteze hizi pesa nipatie mimi? Nipe. Akampa, akamtilia kwenye mfuko. Baada ya kijana, wewe babangu, acha nikutibu. La, akamwambia wewe nipe, sio atakunitibu pate radhi zangu, ushapata radhi zangu, nipe mimi. Akampa, kutia kwenye mfuko, akawa yuatembea. Mara ghafla akamwona mtoto wa kike miaka 15 yuatembea ilhali walia. Akamwambia, mwanangu, una nini? Akaambia, mimi ni mamangu amenituma nje baada yeye kwamba yuko kwenye eda, sisi ni watoto sita, baba yetu alikufa hivi juzi na sisi ni sita, mkubwa wao ni mimi. Aliniambia toka utafute riziki, mimi niko nyumbani kwenye eda, sasa sijui nilekee wapi, lakini nimetawakkal ala Allah. Akamwambia, ewe mwanangu, chukua huyu mfuko mpelekee huyo mamako, mwambie huyu aliyokupa ataraji dua kwako, umwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuataka rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, mumwombee. Baada kwamba yeye kama mu'min ana yaqin, dawu mardakum bisadaqat. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema watibuni wa wagonjwa wenu kupitia kutoa sadaka. Akampelekea. Ni mfano hapa, wewe 70,000 zao pengine iwe ni mtu kama 700,000 hivi, watembea watu kwa shilingi 10, 20, 50, mtu mara mfuko mzima uko 700,000 akufungie na uende kwa mama huyo. Mama mwenyewe ni mcha Mungu, ungepata waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Mwanzo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtolea njia ya ajabu. Alafu sasa le msichana alipokuja na furaha zote akamletea mamake, akamwambia mwanangu, umepata wapi? Akamwambia nimempata mtu mzima hivi. Akasema yuasikitika, ana haja kubwa kwa Allah, ataka sisi tumwombee dua. Akasema akazichukua na mama kufurahi, akasema hakutokula chakula saa zote, kabla ya kula mimi na watoto tutakuwa tunamwombea dua, na mimi kwenye swala zangu nitakuwa special dua. Akawa wanamuombea wanamuombea wanamuombea, mara mwenyewe yuasikia tu yuko vizuri, afya yake imeimprove. Akaambia kijana wake, hebu nipeleke na mimi kwa daktari, imefika wakati wa review kuangaliwa, nipeleke. Akampeleka. Baada ya daktari kumwangalia, akaambia ni wewe ama ni mwingine? Mbona sioni? Umefanya nini? Akaambia mimi niliamini kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ha? Mwenye kutoa afya ni Allah, mwenye kuleta maradhi ni Allah. Wa idha maridtu fahuwa yashfini, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na niamini inna Allah ala kulli shay'in qadir, nikafanya biashara na Allah, aloniletea ni Allah, na yeye mwenyewe anaweza kuniondolea. Na alhamdulillah, anasema afya yangu imekuwa mzuri zaidi kushinda zamani. Alhamdulillah. Ndio hapa anatuambia wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri, na wangapi wana maradhi, watu wamekata tamaa kwamba huyu huyu afa na nini, na akaendelea kuishi muda mrefu. Daktari anapatia mwezi moja, miaka 20 mingine akawa mtu anaishi. Daktari hana kudra, yeye ni mwanadamu. Yeye ingekuwa ana kudra, malakul maut atakapomtembelea yeye angejifanyia mpango dawa, lakini ikija wakati wake inayokuchukua ndugu yangu ni ajali, wakati wako. Sasa akasema wa kam min fata amsa wa asbaha dhahikan, wangapi vijana wenye nguvu zao wanaamka, wana furaha, wanakimbia, wanapanga na nini, tul amal. Akasema wa akfanuhu fil ghaibi tunsaju wa huwa la yadri, na huku sanda yake yatayarishwa, maskini hata hana habari, malaika wanajiandaa kuja kumchukua. Ndio kuna kijana mmoja kabla mwaka kamili takriban sasa, kuna rafiki yake hapa hapa Mombasa alikufa saa 4 za mchana, na yeye akaingia kwenye Facebook yake akasema, saa hii niko takriban miaka 30 na kwenda 40, when I am 75 I will look like this, nikiwa miaka 75 nitaonyesha uzee, mimi nitakuwa hivi, si mweza kufanya. Na baada kidogo akatia zile inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kuna rafiki yangu fulani ambao ni mpenzi wangu maskini amekufa, tumwombeni dua. Saa 4 yule rafiki yake saa 4 akaenda kuzikwa. Saa 8 huyo jamaa akafa. Kusaliwa alasiri, amesalia alasiri, baada ya asri tayari ameshazikwa. Subhanallah. Ndio hapa anasema wa kam min fata amsa wa asbaha dahikan, wewe waamka, wakimbia, wapanga, una furaha zako. Wa akfanuhu fil ghaibi tunsaju wa huwa la yadri. Mwisho la kuelewa ndugu yangu ni faman asha alfan au alfain, ukafikisha miaka 1000 au 2000, na ufikishi wangapi? Ufika 100 ni kidogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema umri wa umati wangu ni ngapi? 60, 70, kidogo wanapita mbele kuendelea mbele. Anasema faman asha alfan Au alfaini fala budda min yawmin yasiru ila alqabri, mwenye kuishi miaka 1000 hata afikishe miaka 2000, ujue ndugu yangu, safari ile, njia ile ile aliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na umma wengine, na wewe siku yako ya kusemwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un itafika. Sasa kuondoka, tumesema kila mmoja ndugu zangu ataondoka hapa duniani, na tulisema mtu mwema atasomewa aya kama hizo, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Aya nyingine, ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbik radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kuendelea na darsa yetu, safari hii ni kila mmoja tulisema ataondoka, la yastawiyani, lakini mwenye kupata husnul khatima wa suul khatima, mwenye kupata mwema mwovu, waliyadhu billah, hawezi wote wawili hawawezi kuwa sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyotolewa na Sayyidina Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahabba liqaa Allah ahabba Allah liqaa, mwenye kupenda kukutana na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hupenda kukutana na yeye. Wa man kariha liqaa Allah kariha Allah liqaa, na mwenye kuchukia kukutana na Mwenyezi Mungu mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala pia huchukia. Sayyidatina Aisha akamwambia, ya Rasulullah, ikiwa ni mauti basi sote huchukia mauti. Akamwambia, si hivyo, mtu mwema huwa ameonyeshwa yuaenda wapi, huwa yuko tayari yuatamani kwenda kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ameambiwa wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, atakuwa ni mwenye mara moja mtu mwema, qaddimuni qaddimuni, nipelekeni haraka mimi jeneza langu, nipelekeni haraka kule kaburini kwangu. Wewe waona ni mahali padogo, giza peke yake, itakuwaje? Itakuwa nini? Tayari ana furaha, yataka kukimbia pale. Na mtu mwovu atakapoonyeshwa pabaya anapokwenda kwa zile amali mbaya alizofanya, ya laitaha aina tadhhabuna biha, mwanipeleka wapi? Aliye waliyadhu billah, atakuwa mmoja amepata husnul khatima na mwingine kwamba amepata mwisho mbaya. Sasa ndugu zangu, husnul khatima ni jambo la kuomba siku zote. Muislamu omba kupata mwisho mema, lakini hebu acha tuelewe hiyo husnul khatima yenyewe ni nini na alama zake nini na sababu zake za kuipata ama njia za kupitia kuipata ni kitu gani? Wanazuoni wanasema husnul khatima huwa an yuwaffaqa al-abdu qabla mautihi, mja kuwafikiwa na Mwenyezi Mungu kabla kufa kwake, lilibtiadi amma yaghdabu Rabb subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo yatakuwa Mwenyezi Mungu hayapendi. Kabla kuondoka kwako duniani utakuwa umeepushwa na Allah mambo ambayo yeye hayapendi. Wataubatu min adh-dhunubi wal maasi, utakuwa umepata ilham kuanza kutafakar zile taksir kwenye ibada, mabaya uliyofanya baina yako wewe na nafsi yako, baina yako wewe na waja Mwenyezi Mungu, baina yako wewe na Allah, ukawa ni mwenye kutubia, mwenye kujuta, na waliqbalu ala taat, na kuelekea kwenye kufanya mambo ya kheri. Ukamwona mtu amekaa mbali na machafu na yuendelea tauba na amelekea kwenye njia ya khairi, akapata kufa kwenye njia hiyo, basi alhamdulillah, huyo usemekano kwamba amepata husnul khatima iliyopokewa na Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wardah.
Kuonyesha kupata mwisho mema, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umeelekea kwenye taa yake, ikiwa umekosea njia ukarudi kwa Allah kwa tauba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha arada Allahu bi'abdihi khairan istamala, Mwenyezi Mungu akikutakia kheri akupe mwisho mema atakutumia. Masahaba akamwambia, qalu kaifa yastamilu ya Rasulullah, yuamtumia vipi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla mauti, Mwenyezi Mungu humwafikia afanye mema, awe yuko kwenye njia ya sawa ambayo tunaiomba siku zote, ihdina sirata almustaqim. Utaanza kuifuata hiyo njia ya sawa kabla ya kufa kwako, na utapatikana kwenye njia kama hiyo. Man asha, mwenye kuishi ala shay'in mata alayhi, mwenye kuishi kwenye jambo hufa kwenye jambo kama lile. Sasa husnul khatima ni kwamba kuelekea kwenye njia ambayo yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alama zake nini? Kujua kwamba huyu fulani amepata husnul khatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza kwenye hadithi kadhaa kuonyesha kwamba huyu mtu amepata husnul khatima. Alama ya kwanza kabisa ni pale unapomwona mtu yayaga dunia na mwisho ya maneno yake yakawa ni la ilaha illa Allah, ni alama kwamba amepata husnul khatima. Kuna wangapi ndugu yangu ambayo ikifika wakati wa la ilaha illa Allah haitoki la ilaha illa Allah? Ndio mmoja kwenye wanazuoni akasema la ilaha illa Allah, ukiwa umeishi kila ilaha illa Allah utakufa kila ilaha illa Allah. Anasema ni kama sponge, ukiichukua ukachukua ukaitia kwenye ndoo ambao kuna maji ukaifinya toka maji. Ikiwa umeitia kwenye ndoo yenye maziwa yatoka maziwa, ikiwa kwenye damu yatoka damu. Na wewe moyo wako ukifinywa wakati wa mauti ndio inatoka la ilaha illa Allah. Lakini kama ukuishi na la ilaha illa Allah, ndugu yangu, inakuwa tabu. Ni kilma very simple, lakini hukuishi kila ilaha illa Allah na kuikariri ile la ilaha illa Allah itakuwa ni tabu sana. Tutakuja kueleza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba mtu amepata husnul khatima ikiwa amepata la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atupe la ilaha illa Allah. Akasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ukamuona wewe kupitia hadithi kama hili, mtu mwisho wake ameondoka na la ilaha illa Allah, huyo ni alama kwamba amepata husnul khatima na ni mtu wa peponi. Alama ya pili ni kwamba kufa usiku wa Ijumaa ama siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min muslimin yamutu yawm aljum'ati au lailata aljum'a illa waqahu Allahu min fitnati alqabr au fitnati alqabr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafi mtu yoyote siku ya Ijumaa ama usiku wa Ijumaa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuokoa na adhabu al-qabr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuokoe na adhabu al-qabr. Si mchezo ndugu yangu, mali haikufai, uko peke yako, uko mahali giza na zote, na upate adhabu juu yake, wewe ukafungiwa ndani ya choo siku 5 peke yake tosha. Wacha utiwe hapo, ufinikwe, yawekwe majiwe, kubandikwe na mchanga juu yake, na malaika sasa wajiandae kukuadhibu. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu al-qabr. Lingine, ayuha alahbabu fillah, alama ya kufa kwamba mtu amepata husnul khatima ni kufa shahidi, ni kufa shahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza, ma ta'udduna shahida fikum, ni wapi ambao mnahesabu kwamba hawa ni mashahidi, ni watu gani? Masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kutila fi sabilillahi Fahuwa shahid, yoyote aliuawa kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndiye shahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna shuhadaa ummati idhan la qalil. Basi maana kuna sharafu kubwa kupata kufa shahidi. Sasa akasema basi watakuwa ni kidogo sana mashuhada ummati wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuwaeleza, qalu faman hum ya Rasulullah, hawa mashahidi sasa ni nani hawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qutila fi sabilillahi fahuwa shahid, mwenye kuuawa kwenye njia ya Mwenyezi Mungu ni shahidi. Wa man mata fi sabilillahi fahuwa shahid, kwenye njia ya Allah amekufa ni shahidi. Wa man mata fi ta'uni fahuwa shahid, mwenye kufa kwenye maradhi ya kolera na mengine haya na mengine ni shahidi. Maradhi yanayoenea kumaliza watu na nini ni shahidi. Na waman mata fil batni fahuwa shahid, maradhi ya tumbo, maini na mengine na mengine, Mwenyezi Mungu amemwonda hivyo humpa daraja, lakini ushahidi kuna daraja. Na waman mata fil gharq, ama accident, umeangukiwa na nyumba na kwenye bahari na kwenye nini, unaingia kwenye shuhada. Na alama tena nyingine ya kuonyesha kwamba umepata husnul khatima, wanasema mautul abdi ala a'malin salihatin yaf'aluha, kwamba wewe umekufa na huku wafanya amali nzuri, jambo mzuri. Wewe wafunga, uko na saumu yako, umekufa. Wewe umekufa ndani ya swala, wewe uko kwenye haji, umekufa. Ni alama kwamba Mwenyezi Mungu amekutumia kukutumia kwenye njia ya khairi, akakumalizia umri wako. Ndio anasema Sheikh Abdul Hamid Kishk wa Masri kabla miaka moja, kwenye dua zake akiomba ni kwamba Mwenyezi Mungu achukue roho yangu na mimi niko kwenye sujud. Allahumma tawaffani anta radin anni wa ana sajidun baina yadayk, akikariri wanasema sasa. Na yeye alhamdulillah, akiwa yenda kutoa khutba mahali fulani, msikiti hujaa. Ijumaa yuaenda siku alama ni siku ya Ijumaa, yuaenda kutoa khutba na amekuwa yuwasali salatu duha, anasema ikiwa sikukosea, na yuko kwenye sujud. Kuna watu wake wanaongojea, manake macho yake alikuwa haoni, yuko kwenye sujud. Kabla kidogo alimwambia mke wake, mimi sasa nimefikisha umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, miaka 63. Ikiwa Mtume alikufa akiwa 63, Saidina Abubakar alikufa na 63, Saidina Umar, Saidina Ali alikufa hapo hapo. Alimwambia, mimi naona nimefikisha umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa ya kuomba naomba tu kwamba nife kwenye sujudi. Wanasema yuko kwenye sala, tunamngojea, tukimngojea, kumbe ameshaaga dunia kwa ile ile dua alikuwa akiomba, husnul khatima na kufa kwenye sujud. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtakabal dua yake, kuonyesha kwamba ni alama ya mtu akifa kwenye jambo zuri ambalo lamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni alama huyo amepata husnul khatima. Moja kwenye alama za husnul khatima ni kwamba wewe ukiondoka duniani watu wakusifu, watu wazungumzie mema yako, fulani masha Allah alikuwa ni hivi, alikuwa ni hivi. Ndio shekhe letu anasema wewe ni tarehe waandika, watu watakuja kuisoma baadhi yako, wacha uandike tarehe nzuri, usikasirika ukaudhika. Watu siku ya kuondoka duniani akasema alhamdulillah, tumepumzika na yeye. Ni wewe umeandika hicho kitabu, wakitunga ni wewe, ukitunge vizuri watu watakuja kusoma. Sasa anasema mtu yoyote ukimwona baada ya kuondoka kwake duniani watu wanamsifu kwa sifa nzuri, Ni alama ya kwamba amepata husnul khatima, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona jeneza lapitishwa na kupelekwa kuzikwa, watu wakawa wanamsifu yule mtu kwa sifa mzuri, alikuwa ni hivi, alikuwa ni hivi, akasema wajabat. Na baada muda mwingine kupitisha mtu mwingine, wakawa wanamsifu kwa sifa mbaya, akasema wajabat. Nini wajabat ya Rasulullah? Akasema huyo mlomsifu kwa sifa mzuri, wajabat lahu aljanna, atapata pepo. Antum shuhadau llahi ala al-ard, nyinyi ndio mashahidi ya Mwenyezi Mungu juu ya ardhi yake. Na huyo mlomsifu na sifa mbaya, na yeye pia atakwenda motoni, waliyadhu billah, wajabat lahu an-nar. Lingine, ayuha alahbabu fillah, kwenye alama za kuonyesha kwamba umepata husnul khatima ni kwamba wanasema ni kupatikana harufu nzuri kwa yule maiti baada ya kufa kwake. Mara nyingine huonekana wanapatikana na harufu nzuri kabisa. Kupata husnul khatima, ndugu yangu, ni kupitia amali zako. Kuna mtu mmoja alioteshwa, hichi kisa kimetokea Saudia. Ameoteshwa, nenda mahali fulani, kuna mtu fulani mpeleke umra. Mara kwanza akaota hivyo, akapuza. Akaoteshwa hivyo hivyo tena, nenda mahali fulani, kuna mtu fulani mpeleke umra. Siku nyingine akaenda kwa shekhe akamwambia, mimi naiona hii ndoto si mara kwanza. Yeye mwenyewe ni mtu ambaye anamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, mimi nataka nikupeleke umra, nimeona hivi na hivi. Akamwambia, ndugu yangu, kuna nini mimi na umra? Mimi hata kusali sisali, kuna nini mimi na umra? Mara nyingine, ndugu yangu, si amali nyingi zinazokupeleka peponi. Ahsanu amala, kuna amali uliyoifanya kidogo ikamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mtu amemrehemu mbwa akapata pepo, na mmoja amemwadhibu paka akatiwa motoni, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu akamwambia, mimi niko mbali na Mwenyezi Mungu, kuna nini mimi na umra? Akamwambia twende. Akamwambia, basi mimi kukufuata ni sharti mpaka uniregeshe hapa kwangu. Akamwambia ni promise, mimi nitakupeleka nikuregeshe kwako nyumbani. Akampeleka, angalia husnul khatima ndugu yangu. Akampeleka, baada ya kumpeleka akafanya na yeye umra. Baada ya kufanya umra akatubia, akaleta toba, akaanza kulia, akaanza kulia, mwisho akamwambia basi safari imefika, twende zetu nikuregeshe kwenu. Akamwambia, mimi natamani kusali muda mrefu, ma sajadtu lillah, muda mrefu mimi na mimi ni Muislamu sijamsujudia Mwenyezi Mungu, nimepata ladha ya sujud, niwache na mimi nisujudie hapa kwenye Al-Kaaba. Amemwacha, akamwambia sawa, na kungojea. Akamngojea na kumngojea na kumngojea, ndugu yangu, akawa kumbe ametangulia mbele haki. Yala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekufa kwenye jambo ambalo yuaridhikia nalo Mwenyezi Mungu ni swala, ni sujudi hapo kwenye Al-Kaaba, kwenye Masjid al-Haram. Baada hivyo akasema, nimempromise kumregesha kwao, wacha nimregeshe kwao. Baada ya kumregesha kwao, amali yoyote ndugu yangu usidharau, hata ikawa ndogo kiasi gani, hujui ni ipi itamridhisha Allah. Akampeleka kwao, baada kwamba wamemwandalia kumzika, akaenda kwa familia yake, akaenda kwa mke wake, akamwambia kuna siri gani na huyu jamaa? Nimemuona, nimeona maajabu nilipokwenda na yeye alipotubia, yamnyenyekea Allah na akawa yosali akisali, yosali akisali, na mwisho akaniambia niwache kidogo nisali, na akawa amekufa kwenye sujudi. Kuna amali gani huyu mtu ameifanya amemridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala?
Akamwambia huyu alikuwa si mwenye kufanya sana ibada, yafanya akiwacha na nini, lakini zuri lake ni kupenda maskini. Na hapa jirani yetu alikuwa mama ana watoto wake watano, amefiliwa na mume wake, na maskini huyu mume wangu yuafanya kazi, pesa zake yuwazigawanya mahali mawili, mimi yuaniletea na kule yuwapeleka, yuacha kwenye mlango yaondoka. Mpaka leo yule mama hajui nani yuwapelekea, yuwalisha wale mayatima. Alikuwa akiwalisha wale mayatima bila kujua, kwa ikhlas, kutafuta radhi za Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ana wa kafilu yatimi kahataini fil janna, mimi na mwenye kuwasimamia mayatima tutakuwa kama hizi vidole viwili jirani peponi. Angalia, amepata husnul khatima. Si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ayyukum aktharu amala, alisema ayyukum ahsanu amala, nani atafanya amali ndogo kabisa itakayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata husnul khatima. Na alama zingine za husnul khatima ni kwamba mara nyingine mtu huonekana sura zake, kwa wale wanaosha maiti wanaona sura zake zinatoka nuru, anang'ara, yuanukia vizuri na nini. Mara nyingine wengine hata hucheka kabisa, hucheka na asmai kabisa. Kwa nini asismai ikiwa yeye amesomewa aya kama hizi tulo zifasiri, alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Na kumalizia loliona mimi mwenyewe ndugu zangu, husnul khatima kwa shekhe langu hapa, kabla ya miaka 2 alikufa hapa Kuze, akiitwa Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi. Nilikuwa nikisoma kwake kila asubuhi, kila nilikuwa nikimchukua kwa gari, akiingia Allahumma arzuqni husnul khatima. Akitoka hivi, alikuwa mtu mzima miaka 85, akitoka hivi yajibeba beba, ewe Mola niruzuku na mimi husnul khatima. Yuaingia nyumbani hivyo, ametoka yuaja kwenye darasa, twaketi kwenye ofisi yake, kwenye maktaba yake, yuakaa pole pole, Allahumma arzuqni husnul khatima, ewe Mola nipe na mimi husnul khatima, nipe na mimi mwisho mema. Yuainuka yuomba hivyo kwenye mambo yake yote takriban, ukiwa na yeye kiasi kadhaa utamwona ni kama uradi. Wallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomkirimu ni ajabu, alipata husnul khatima ya ajabu. Ya kwanza twasoma kwenye kitabu tukafika nusu, tumemaliza vitabu kadhaa tukafika nusu, aliniambia mimi nasafiri kwenda Madina. Namwambia shekhe, insha Allah utarudi hapa, tumefika nusu, tutaendelea kumaliza. Akaniambia tafuta mtu mwingine uendelee kumaliza, mimi ndiyo safari yangu ya mwisho. Na nikamwambia shekhe, kule ukienda baada ya miezi 6 lazima urenew ile visa, ile visa lazima uirenew ama utoke ndio urudi tena. Akaniambia kufika hapo sitohitaji tena kurenew. Basi na mguu wake ulikuwa ukimuuma, akaambiwa si uende, watoto wake akaambiwa si ufanyiwe operation. Akasema siatakana umri ya kutumia, na mimi umri wangu ushamalizika. Sasa kuendelea na ile dua ya husnul khatima, akawa mwenye kufa Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekufa siku ya tarehe 27 ya Rajab kwenye Ashhurul Hurum, na usiku wa Ijumaa amesaliwa siku ya Ijumaa msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na umati huyo wote, si siku hizi za corona, na umati huyo wote, na azikwe Baqi pamoja na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apate neema kama hiyo. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ud'uni astajib lakum, na sisi pia tunaweza kuomba, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa na sisi husnul khatima. Hakuna furaha mzuri kuondoka kwamba wewe umeambiwa ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, umeridhikiwa na Mwenyezi Mungu na atakuridhisha akufurahishe na uende kwenye waja wake wema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kufanya yote insha Allah tutaangalia wiki ijayo, manake ni saa 2 ndio. Insha Allah wiki ijayo biidhnillahi karim, ikiwa afya iko na uhai, tutaendelea kuangalia asbab za kupata husnul khatima na khatari ya suul khatima, aliyadhu billah. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila kheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi na haya maradhi yaliyoenea. Allah Subhanahu wa Ta'ala waliokufa wa taqabbal min ash-shuhada, na walioko hospitali na haya maradhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya ajilan ghaira ajilin. Na sisi ambao tunachanganyika na watu tuko hapa na pale, atuhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wenye kuharibikiwa na makazi kwa ajili ya maradhi kama haya na mambo mengi yaliharibika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mafanikio, atuondolee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Qur'ani insha Allah. Nas'alu Allah al-Karim أن يرزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء، اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والمحن والزلازل ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.